Sawa kabisa, sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi.
Amen.
Niko hapa katika sehemu moja katika sehemu inaitwa Gachie.
Mm.
Gachie iko katika Kiambu County na wamepakana hapa na hospitali ambaye inaitwa Gachie Level 4. Gachie Level 4 kwa barabara ya Kihala, ukipita police station ya Kihala unapanda juu.
Mhm. Mm.
Ni baadaye nitaweza kuwapea namba za simu za wale ambao wako hapa, watawapea namba zao za simu kama mkishasikia ni kitu gani kinachoendelea hapa. Hapa ni mahali ambapo akina mama na akina baba huwa wanakusanyika kila siku ya Jumapili, na leo nimeweza kubahatika kuwa nao, na wamekuwa na maswali mengi sana ambao wanauliza kidogo, ingawa hawasemi hao ni akina nani, wanaamini nini, wao tu ni maswali tu, maswali tu, na wanasema ya kwamba wako tayari mtu yoyote ambaye anataka kuja kuulizwa maswali aje, kama ni Muislamu aje, kama ni Baniani aje, watu wote waje hapa kwa kuuliza maswali na hawa akina mama na akina baba.
Tunaonekana na tuonekane, wale ndio tu wanaonekana.
Habari yako mama?
Nzuri.
Mimi naitwa Dasha, wewe unaitwa nani? Moria.
Nzuri.
Maureen. Maureen, wewe ni mmoja katika wale ambao mnakusanyika hapa.
Kweli kabisa.
Unaweza kutueleza mnakusanyika hapa kivipi?
Shabana, lengo letu la kuweza kukutana hapa ni kuweza kuchunguza maandiko ili tuweze kujua kweli ambaye Mungu anataka. Hiyo ndio Shabana, lengo letu hapa ya kukutana. Tunasoma Biblia, tunaulizana maswali kwa sababu tunataka kujua kweli, na ile kweli ndio itatusaidia kuelekea kwa njia yenye Mungu anataka.
Kwa hivyo hamjafungwa na dhehebu lolote,
Hatujafungwa na dhehebu yoyote. Kwanza mimi ni Mkatoliki, kuzaliwa, kukua mpaka vile nimefika hapa.
na wewe uko tayari kuulizwa maswali unajibu, ama ni wewe tu unataka kuuliza maswali?
Mi naweza uliza maswali na nikiwa na ya kujibu pia naweza jibu.
Kwa hivyo uko tayari, unaweza ulizwa na wewe ukauliza, na ukishajua ukweli uko wapi, uko tayari kufuata.
Ndio,
Kwa hivyo wale ambao wanadai wana ukweli wamefunguliwa mlango waje walete ukweli wao,
niko tayari. Wamefunguliwa waje watupe kweli yao.
na wewe uko tayari kama ukijua ukweli kuingia katika huo ukweli.
Nikijua kweli niko tayari.
Haya, umemsikia huyo alivyosema. Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Dasha, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rachel.
Lecho. Lecho, pia wewe bado ni wa hapa, mnakusanyika hapa.
Eh,
Wewe ule umesema yeye ametoka Katoliki na sijui kama ametoka ama bado wako Katoliki. Wewe ni wa sehemu gani sasa?
Mimi ni wa Presbyterian Church of East Africa, PCEA.
Wewe ni wa PCEA. Kwa hivyo kila Jumapili huendi PCEA na yule kila Jumapili haendi Katoliki.
Hapana.
Mnakusanyika hapa, mnaulizana maswali na mnawaalika watu wote ambao wamesoma wana elimu ya kimungu waje hapa wajibu maswali.
Tunawaalika ni kwa sababu shabaha yetu hapa ni kujua ukweli. Naweza sema tu kitu kidogo. Unaona sasa tunasema kama maji, kuna maji ya aina hii, kuna mfano wa hii maji na kuna mfano wa hii maji. Sasa sometimes the Bible contradicts, right?
Biblia ina contradict.
Sasa tunataka kujua ukweli. Kama ni maji inasimamia maji ni nini? Kama ni mbingu, mbingu ni hii, tunaona hivyo. So ndio tunakuja kuulizana maswali ya Biblia.
Okay, kwa hivyo wale watu ambao wanapenda Bible study ama uchambuzi wa Biblia wakija hapa mnachambua Biblia na wao na mnaulizana maswali.
Kwani wameenda? Kabisa.
Haya basi, nishawaelewa. Hao ni akina mama. Sasa kuna mwingine hapa anasema ya kwamba ametoka Uislamu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Aha, wewe nawe umetoka Uislamu.
Ndio.
Na vile umetoka Uislamu, ni kwa muda gani umetoka Uislamu?
Mimi saizi naanza kuwa na mwaka moja.
Naam, mwaka moja. Na umezaliwa katika Uislamu ama uliingia?
Baba na mama wote ni Waislamu, so nilizaliwa.
Umezaliwa katika Uislamu. Bwana yako umeolewa sasa?
Eh,
Bwana yako aliyekuoa ni Muislamu?
ni Mkristo.
Ni Mkristo. Kwa hivyo inawezekana ulitoka Uislamu kwa kupata bwana.
Kabisa.
Ukweli tulisema waseme ukweli.
Niliambia kusema ukweli.
Sasa unajua sasa kutoka na sasa kama umetoka Uislamu kwa kupata bwana. Sasa hivi wakija hapa Waislamu walio na hoja ya kukurudisha Uislamu wewe pamoja na bwana yako, utasemaje?
Mimi siwezi rudi.
Kwa hivyo sasa hivi umetoka Uislamu kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo unaamini katika Biblia ndio kuna ukweli na uko tayari kuelekezwa katika ukweli wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo wakija hapa walimu walio na ukweli wa Biblia, uko tayari kufuata.
Niko tayari kufuata.
Mungu akubariki.
Amen.
Sasa tuko hapa na mama mwingine hapa ambaye naye amekaa kama mke wa Ibrahimu.
Jisieni hata.
Kama unaposema
Habari yako?
Salama.
Aha, sasa mimi naitwa Dasha, wewe unaitwa nani?
Na mimi naitwa Georgette.
Ehe. Jorgeti, wewe umekuwa wa dini gani?
Nilikuwa wa dini ya Katoliki.
Wa dini ya Katoliki.
baba
Ulitoka Katoliki.
Nilitoka Katoliki.
Na sasa vile umetoka Katoliki, una mahali popote katika dhehebu umejiunga naye?
Hakuna hapa tu ndio mimi najifunza.
Ehe.
Nilitoka Kongo, ninafika hapa nikakutana hii kikundi na ndio na mimi nikasema na mimi niingie tu pale nijue kweli ya Biblia.
Ehe. Ehe. Ndio. Sasa hapa mnakusanyika, mnaulizana maswali. Ina maana hamna kweli.
Hakuna kweli tu, kila tunatafuta kweli ya ndani ya Biblia.
Hapa ni kweli mnatafuta. Kwa hivyo hata mimi vile nimekuja hapa, nilikuja hapa ili mniulize maswali na tukashinde na nyinyi leo kutoka asubuhi mpaka masaa haya,
Mhm.
eh,
lakini hatukuwafikiana.
Mm-mm.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna safari ya kwenda.
Basi.
Kuna kinyang'anyiro bado cha kuulizana maswali.
eh,
Na msicheze hawa watu wana maswali ambayo wanauliza yenye yameenda shule. Nimetoka hapa kama kichwa hakinauma kwa sababu wana maswali mengi hawa akina mama na akina baba.
nataka kujua. Mm.
Sasa ile kitu ambayo tutafanya ni ya kwamba mimi naomba watu wote ambao mnapenda Bible study, akina mama wote ambao mnapenda Bible study, hapa Gachie karibu na hospitali ya Gachie level 4 kuna barabara ya Kihara. Sasa nitawapa namba baadaye ya wale ambayo wako hapa. Wamesema wao hawana dhehebu, hawa leta chochote unataka. Hata wale Waislamu ambao ni akina Mazinge, akina nani, wakitaka kuja waje.
Waje.
Kama mazingi.
Muko tayari walete hoja zao
Yeah, waje
Tuko tayari.
Ndio.
na mkuje muwaulize maswali.
Yes.
Ndio.
kabisa.
Yaani Waislamu hapa kama mnasilimishaga watu hapa, kuna msikiti mzima kama nyinyi mna ukweli.
Mm. Wakuje.
Kwa hivyo
Eh.
Hata mimi niko na maswali.
hawa, yeah, mko na maswali.
Niko na maswali.
Kwa hivyo hapa wako huru,
Wanaweza kuwa Wakristo
Mhm.
wako huru mtu yoyote kuja hapa alete hoja zake na akubali aulizwe maswali.
pia. Mm. Mm.
Mnatumia tu Biblia ama mnatumia kitabu kingine?
Ah, Biblia peke yake.
Biblia.
Biblia.
Biblia peke yake.
Mm.
Na Biblia mnakubali isiongezwe kitu
Na isipunguzwe na
Na sipunguzwe.
na isipunguzwe, vile iko isomwe hivyo.
isitolewe.
Hivyo.
Vile iko isomwe.
Kama ni sabato ya Mungu mtakubali.
Mhm.
Lakini Waislamu wanakuwa na kachumvi wanaongezea.
Waislamu sasa wakija wasiongeze kachumvi yao,
Wasiongeze.
Mm-mm.
wasiongeze kachumvi yao.
Wakiongeza tutauliza maswali kwa wametoa wapi.
Haya basi, mama, Mungu akubariki.
Mm.
Mungu akubariki kabisa kabisa kabisa, na utie bidii.
Eh,
Haya, sasa na wewe nawe umetoka pande gani? Kwa kanisa gani na jina lako unaitwaje?
hauna kanisa.
Naitwa Grace.
Hauna.
Grace.
Naomba tuongee kwa Kiingereza ndio naweza kujiexpress vizuri kidogo.
Sasa haya, tell me, but I don't
Whichever,
know English well. I know little.
The little that you can speak, we'll understand each other.
Okay, we can speak, you can speak English, but me, I can speak Swahili. But I can hear what you are saying,
whichever.
Sara.
but I can answer you.
The main thing is
Mama
It's the
communication.
mkamilifu.
expression that is difficult.
The
You
Okay.
communication.
might not be able to understand My name is Grace.
Haya, jina lako nani? You can speak English. Aha, Grace umetoka wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Homa Bay County.
Okay.
Homa Bay County,
But I live in Gachie, and I've lived in Gachie for the last 14,
Okay.
10 years.
15 years.
Okay.
So I'm born in the Catholic Church, raised in the Catholic Church, but I have
Okay. Okay.
Kuja.
never seen, I have never found that thing that I've been looking for, that spiritual satisfaction that comes with knowing who God is.
Kuja. Alexi.
Okay.
Because there is nobody to explain to you the things that God means in His Word. Sasa, I believe that God is this big person who cannot talk about water to just mean that it is this normal water that you take.
Mm.
So when God talks about creation in chapter 1, and he says about his spirit hovering over the deep, there must be something there. So I'm looking for this person who is going to make me understand this.
Because I believe that the Bible was written so that I can be reconciled to God, right?
Acha nitoe kofia ndio nionekane vizuri. Acha nitoe kofia ndio nionekane vizuri.
Na to be guided.
Yes, that I can be reconciled to God.
Naendelea kuwa kijana ama naendelea kuwa mzee? Mniangalie kabisa Uko poa?
This God who loves me so much that he wants me to know him very well. And he has written a whole book for me.
Usijali. Hakuna wasiwasi.
If I don't get somebody to talk to me about
Usijali kabisa.
To guide you.
Hakuna wasiwasi.
this God and make me understand,
Tuko kwanza hapa kwa maswali na majibu.
then my life will be like, there's no reason for me.
Miserable.
Maswali na majibu. Papa Konix, uko salama?
So I am waiting for that person whom we can come and have a discussion based on the Bible. Not a word more, not a word less.
Salama. Kwani mafundisho maswali na majibu?
Sasa mimi nimekuelewa, ni kama hoja yako imelala kwa maji ya kwamba unataka mtu mwenye anaweza kukueleza exactly hii maji ambaye Roho wa Mungu alitulia juu yake maana yake nini?
Lakini si maswali bado inaweza
Ni maji ya kawaida ama yanasimamia nini? Okay, nimeshakuelewa. Sasa wewe umetoka Katoliki, kwa hivyo ina maana Katoliki hawana jibu ya hiyo.
Hawakukuwa nayo, they didn't have it.
Kwa hivyo ina maana kulingana na wewe huko kwa Katoliki hakuna ukweli, hakuna ukweli.
Uh-uh. Uh-uh.
Okay. Basi hapa kuna safari ya kwenda ndugu zangu, ya kwamba mama na wengine hapa wametoka Katoliki, kwa hivyo mapadri na wale mababa watakatifu wa Katoliki. Hapa kuna wafuasi wenu ambao wameacha Katoliki wazi wazi tena mchana na kudai ya kwamba hakuna ukweli. Lakini kwa sababu mimi kama mtumishi wa Mungu Francis Ndasha nimeamua ninapokuwa Nairobi kila Jumapili nitakuwa hapa kwenye kikosi hiki, kwa sababu ni kikosi ambacho kinataka tu ukweli na si mlango ambao umefungwa. Najua ya kwamba kuna watu wengi ambao huwa wanafuatilia, mtaweza kujua hapa, mtapewa namba ya simu, mtawatembelea. Ni watu ambao wanataka tu Biblia, Biblia peke yake. Lakini ile kitu ambayo ningewaomba nao wasije wakawa tena wagumu kwa sababu ya kile walichofikia huko ama wakasikia huko. Kile ambacho kinasomwa kwa maandiko, nafikiria kwamba wako tayari kukifuata. Sasa dada yangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sasa niko hapa na akina baba, tutaongea baadaye.
Sasa Ndacha. Sawa sawa. Swali ni swali, ni maswali.
Habari yako bwana?
Mzuri.
Mimi naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani? Michael. Wewe Michael, nyumbani ni wapi?
Nyumbani mimi ni mzaliwa wa Nyeri.
Mzaliwa wa Nyeri. Kwa hiyo wewe Mũgĩkũyũ. Na haha wokire atia? Ulikuja kujaje hapa?
Niliona no
Basi hiyo tutaweza kuzungumza wakati mwingine.
Yes.
Kanisa yenye ulikuwa unaenda kanisa gani?
Mimi sikuwa naenda kanisa.
Huko unaenda kanisa. Na hapa vile mnakusanyika mnasema ni kanisa ama hapa mnasema ni wapi?
Hii ni mahali pa kujifunza tu mambo ya
Na hapa ni kujifunza tu mambo ya Biblia.
Biblia.
Sasa kwa hivyo wakija walimu wa Biblia, watu ambao wa Mungu amewajalia kuweza kuelewa ukweli, wakija mnawakaribisha
Bora tu wanionyeshe ukweli ulio ndani ya maandiko.
ndani ya maandiko bila kubadilisha ukweli.
Mimi nilibatizwa kwa Katoliki kitambo
Hata wewe ulikuwa umebatizwa kwa Katoliki kwa mtoto?
nikiwa mtoto, lakini kutoka wakati wa primary school mimi sijaenda kanisa.
Naam. Hujaenda kanisa kutoka uwe primary.
Nikuwe primary.
Umekuja sasa hapa kukutana na hawa.
Sasa nimepatana na njia ambayo naweza sema, maana nimekuwa nikichunguza, nimesoma Bible, niko na vitabu nasoma
Ongea Kizungu.
na sipati nini, sipati ukweli.
Basi kwa hivyo ina maana nyinyi ni watafuta njia bado hamjapata. Haya sawa. Tunakuja hapa. Kuna mzee mkongwe, mzee hapa mkongwe naye tuambie. Yeye anasema ya kwamba hata yeye alikuwa Muislamu, amezaliwa katika Uislamu, amekaa katika Uislamu, na kwa sababu ni mzee sana anaweza kutupa namna alivyotoka Uislamu, watoto wake kama ni Waislamu bado, na yeye atuambie namna gani alivyojipata hapa.
Si sana.
Habari baba yangu?
Habari yangu ni nzuri.
Naam, mimi naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Madua.
Mzee Madua. Mzee Madua, umezaliwa katika Uislamu na ukafika kuwa mzee ukiwa Muislamu.
Sikuwa mzee,
Katika uzee, yani kwa miaka, katika ujana.
katika ujana wangu nikatoka Uislamu.
Ulitoka Uislamu katika ujana, lakini kuzaliwa umezaliwa katika Uislamu
Nimezaliwa Muislamu,
na ukautoka Uislamu.
kautoka.
Na sasa hivi unakusanyika na hapa kikosi hiki mkiwa mnachunguza maandiko, lakini bado hamjaweza kuwafikiana.
Sikuanzia hapo, nimeshazunguka makanisa, nikaona makanisa mengi kama Katoliki nimekuwa ndani, nilikuwa Katukumini.
Kama yako Katoliki umekuwa ndani, Katukumini iko wapi?
Katukumini si ni wanani wale wa Wanza Wakati unaanza naamini kwa Katoliki, unakuwa kwa kutaka kubatizwa inadai ufuate mafundisho, ndio unakuwa mkatekumeni.
Katukumini Oh, kwa Katoliki. Oh, okay. Oh, okay.
Ndio hiyo.
Alafu ulipotoka Katoliki ukaenda wapi kwingine?
Nilitoka nikaingia ni kanisa hii ya nani unaita Jehovah Witness.
Jehovah Witness. Sasa umewacha Katoliki ukawacha Jehovah Witness ukaamua kuwa hapa kwenye kundi hili.
Nikaamua kusikia watu wanakutana kwa ajili ya kujadilia kweli ya Mungu, na hawataki kitabu kingine nje ya Biblia, wanataka tu Biblia. Hivi vitabu vyote vina uzushi. Ndio sababu na mimi najiunga kwa kuwa kutafakari neno, tunachunguza,
Kwa hivyo hapa mmeafikiana kwa kile mnakiamini ama bado mnatafuta?
tunatafuta hata ndio sababu naalikwa hapa.
Kwa hivyo ndio sababu na mimi nikaalikwa hapa
Ni sababu ya kutafuta.
kabisa, na tuna safari ya kwenda.
Tuna safari ya kwenda, sisi tuko tayari kwa kwenda, lakini hatuendi kwa uongo, tunaenda kwa ukweli.
Basi.
Utuambie kweli, na ile kweli haitoke kwako, kweli ili itoke kwetu sisi wenyewe kusikia, sisi wote.
Mm.
Mimi wakati nasikia ile kweli nasema hii ni kweli.
Eh, kweli ni hiyo, ni kweli.
Na nimeona hivyo, nimeona mzee, hata tulipokuwa tunasoma nimeona mahali kuna ukweli unakubali. Na nimeona kwa kweli ukishaujua ukweli kabisa utaweza kuufuata. Mungu akubariki katika uzee wako. Asante. Sasa nafikiri hapa tuko na mwingine ambaye ni mrefu na alikuwa na maswali ya Kaini. Sijui ana uhusiano gani na Kaini kwa sababu
Hauna uhusiano.
maswali yake yalikuwa ya Kaini. Habari yako bwana?
Ah, salama sana ndugu yangu.
Mimi naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Collins.
Collins.
Eh.
Collins, na wewe vipi? Hali yako ya kujipata hapa ilikuwaje?
Sasa pia mimi nimezunguka kwa makanisa mingi,
Si picha.
Naam.
lakini bado nilikuwa natafuta ukweli, nimjue Mungu wa kweli.
Ndio. Kwa kweli.
Sasa nikapatana na hao ndugu zangu, wao pia wanajadili mambo ya Mungu, kutaka kujua
Naam. Kujua Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli.
Na mshamjua ama bado?
Ndio sasa
Bado?
bado ndio maana tunaalika watu kama wewe mkuje mtupe ukweli.
Sasa kwa sababu watu wapo wengi ambao wanapenda kufundisha watu ukweli. Hapa mnafungua njia, mtu yeyote akija hapa aseme ya kwamba amekuja hapa kuwafundisha ukweli, nyinyi mnakubali?
Hapa mtu yeyote tunamkaribisha kwa sababu ako na hiyo neno ili akuja atuonyeshe.
Kwa hivyo basi. Sasa wewe umekuwa kwa kanisa gani ya mwisho?
Kwa kanisa ya mwisho nilikuwa kwa Jeshi la Wokovu.
Kwa Jeshi la Wokovu. Ukatoka Jeshi la Wokovu kwa sababu hakuna ukweli,
Si niliangalia kwa sababu ni mimi mwenyewe nilipima,
ukaona hakuna ukweli huko.
hakuna, sijapata kile chenye nilikuwa natafuta.
Haya basi, Mungu akubariki. Mungu akubariki kabisa. Sasa sijui ni nani ambaye habari yako.
Ni mimi mzuri sana.
Ehe, wewe nawe unaitwaje?
Naitwa Mike.
Mike. Wewe Mike ni wa hapa ama umeingia tu?
Mimi na hapa ndio ni vile sasa sikuwa kwa mafundisho na huwa nakusanyika.
Ni wa hapa. Na huwa unakusanyika hapa au uko kwa mafundisho?
Kuna shughuli ambayo nilikuwa nimefanya, sasa nikaingia kama nimechelewa.
Sasa na wewe ulitoka pande gani ndio ukuje kuunganika hapa?
Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo.
Familia ya Kikristo kanisa gani?
Method ilikuwa inaitwa
Kwani ni miaka ngapi hizo zao?
Protestant, that's Protestant, yeah.
Hakuna kanisa linaitwa Protestant. Hakuna. Protestant ni madhehebu mengi.
Ni jina hiyo ni jina ya dhehebu.
Kuna dhehebu inaitwa Kiprotestant.
Jina ya dhehebu vile vile wanaweza wakaita Methodist, kama hizo Protestant ya Protestant.
Iko Kongo. Kuna sasa huko Kongo kuna dhehebu inaitwa Protestant. Ndio umekuwa huko.
Nimekuwa huko,
Ukatoka kwa nini?
si kusema ati nimetoka,
Na bona sasa hujaenda Protestant, si leo ni Jumapili.
sijatoka kwa ajili ya nini? Kuna jambo ambalo nimesikia ukizungumza hapa, turudi kwanza nyuma kidogo.
Wewe wachana na mambo nimezungumza.
Ningali basi nitakujibu.
Wewe nataka kwanza unieleze wewe. Kabla kidogo tu.
Unajua umeniuliza kwa nini nimetoka, si ndio hiyo kweli sasa?
Unajua nauliza hivi, kwani mimi nilikuwa nawe Protestant?
So, ndio nasema si unataka kufikia kweli.
Nauliza wewe, mimi nilikuwa nawe Protestant?
Ndio nauliza,
Jibu swali langu. Jibu swali. Mimi nilikuwa na wewe Protestant?
ndio si nilikuwa nataka kujibu, maana sikuwa na wewe, sikuwepo na wewe.
Jibu swali yangu. Sasa mimi nauliza swali kwa kidogo sasa. Wewe sababu ya kukutoa Protestant ni nini?
Mimi si kusema nimetoka Protestant.
Na mbona hukuenda?
Wacha nikujibu sababu. Nilisikia kuna wakati ambapo mliongea kwa ajili ya kweli. Mliongea kwa ajili ya kweli.
Tukiwa na nani?
Nilisikia ukimuuliza ndugu yangu hapa juu, mliongea neno kweli.
Nani nimeuliza?
Umemwambia huyu akasema neno kweli. Niko kwa neno kweli.
Sai sai.
Oh, kwa neno la kweli.
Kweli, kweli, hapana kwa neno la kweli. Neno kweli kwanza, neno kweli. Neno kweli kulingana na wajibu ya Biblia, mimi najua neno kweli ndiyo neno. Unaelewa? Ikiwa ni kama vile saizi naweza toka niende kwa Waislamu. Yaani ninafuata ile kweli. Unaona?
Oh.
Mimi mambo ya kuniambia dhehebu fulani ama jina ya dhehebu fulani Catholic, sijui Methodist ama nini, mimi nilikuja hapa juu ya kufuata kweli.
Kwa hivyo hapa
Ni vile jinsi na wewe unaweza kuwa kuna kweli na nikwambie ndacha, mimi nakuwa mfuasi wako.
sasa nauliza. Kwa hivyo ina maana hapa iko kweli. Hapa.
Iko kweli juu ni
Anatafuta kweli.
Kweli iko.
Bible.
Hapa.
Kweli iko na ndio maana niko hapa.
Sasa mimi nauliza wewe.
Si, hakunge kuwepo kweli singekuwa hapa.
Wewe kabla sijaenda sasa sana. Wewe unaamini Mungu ni nani? Hapa mnajua kweli.
Mimi
Mungu ni nani?
Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Ndio vile kulingana na wajibu wa andiko.
Yesu ni nani?
Yesu ndio Mungu ambaye alikuja kwa mfano wa mwili.
Na Yesu anaposema ya kwamba anaenda kwa Baba, anaenda kwa Baba yupi?
Anajidhihirisha. Yesu wakati alipokuwa hapa chini ya jua alikuwa anajidhihirisha kwa nafsi ya mwana.
Kwa hivyo wewe unaamini hakuna Mungu mwingine ni Yesu tu?
Sijasema hivyo, wewe ndio unabadilisha msemo.
Ah, wewe umesema hivi.
Hatujasema hivyo, ngoja kidogo. Nimekwambia hivi, nimekwambia hivi, Mungu, unaelewa? Mungu, Yesu ndio Mungu ambaye alikuja kwa mfano wa mwili.
Kwa hivyo ndivyo mnaamini hapa.
Unaelewa? Ngoja kidogo. Ndio alikuja kwa mfano wa mwili.
Kwa hivyo ndio mnaamini hapa.
Ngoja kidogo.
Ah, kidogo tu nakuuliza wewe. Sasa ushanijibu.
Umeniuliza Mungu ni nani? Nimekujibu Mungu ni roho.
Sasa umeshanijibu Mungu ni roho.
Roho.
Alafu nikakuuliza Yesu ni nani? Ukasema Yesu ndiye Mungu.
Ambaye alikuja kwa mfano wa mwili.
Kwa hivyo Yesu ni roho.
Nakwambia alijidhihirisha kwa nafsi.
Haya, sasa kwa hivyo hivyo ndivyo mnaamini hapa nyote.
Sio mambo na kuamini.
Si ni yeye
Ah, kidogo ngoja.
Kulingana, ngoja kidogo pastor, ngoja
mwenyewe.
Anaongea kivyake.
kidogo. Kulingana na wajibu wa Biblia.
Kuja, kuja.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kuja. Kidogo kidogo tu. Kuja, ngoja mzee.
Ngoja twende pole pole.
Kidogo tu mzee.
Msamani kwanza.
Kuja, kuja mama.
Nini? Achana na huko na shida unani.
Kuja mama. Kuja.
Mike, slow,
Ngoja kidogo.
Kuja, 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 kuja.
cheza chini.
Ngoja kidogo.
Ah, kuja mama, kuja.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo mapasta.
Kidogo, wewe subiri kwanza. Naomba.
Sijamaliza. Kwani unataka kunikatilizia?
Kidogo, kidogo. Kidogo. Vile amesema huyu ya kwamba hakuna Mungu mwingine ni Yesu. Ni hivyo?
Mimi najua, mimi naelewa, naelewa kwenye mko hamtaki.
Mnaamini hivyo?
Yeye anaelewa.
Kwako.
Kwa hivyo ni
Mimi najua, niko nataka tu
Unajua
yeye
nisaidie kweli moja tu peke yake.
hapa ni kila mtu.
ana imani yake.
Ina imani
Oh,
Kutafuta ukweli.
yake.
Sasa akisema hivyo ni yeye.
sasa unajua sasa shida mahali ambapo nilikuwa nimeona kidogo
Tumekuja kutafuta
Ni kweli.
ni kwa sababu yeye amequalify, amemalizia akasema nilikuwa ninafuata kweli ambayo hiyo kweli nimeipata hapa.
Ndio nimesema.
Sasa kama ameipata hapa
kulingana na yeye.
Na mimi binafsi.
kulingana na yeye. Kwa hivyo si hata kwamba
Kivyake.
Ni mimi
mnaelewana vile anaamini. Ni yeye
Hiyo
binafsi, ni mimi binafsi.
binafsi.
Ye mwenyewe.
tunakutafuta wewe kwanza kwa juu yetu huku.
Hii ni mtazamo wangu mimi binafsi.
No, nimekuelewa.
Hii ni mtazamo wangu mimi binafsi.
Ah, nimekuelewa. Asante. Sasa ni wapi unaona kama tumekuzuia usiseme?
Kwenye mmenizuia nisiseme kwa ajili nilikuwa najaribu kuonesha tu picha kidogo ya ile kweli, mmenikati kidogo tu, sio sana, kidogo tu mmenikatilizia.
Ile sikukuonesha, sikiliza nikueleze. Kile ambayo imeendelea wewe, kitu ya kwanza umechelewa. Kwa sababu tumeanzia hapa tangu asubuhi, wewe ukaja kama tumemaliza.
Ndio.
Sasa ile kitu tulikuwa tunafanya hapa, tulikuwa tunataka tu kila mtu ajieleze ametoka wapi, alafu tupange wakati mwingine tuje.
Sijakataa bado, sijakataa.
Sasa ile wakati tutapanga, sasa wewe utawahi
Kuja sana.
Mapema.
mapema, usije kwamba ulifungiwa. Sawa sawa? Si utakuja mapema siku hiyo?
Lakini hata kama nitakuja mapema, nilikuwa nataka tu kabla utoke.
Sasa mimi kidogo tu.
Ngoja kidogo kabla utoke pastor, nilikuwa nataka tu neno moja tu ambayo
Wewe unajua wewe ndi mwalimu mkuu. Tulikuwa tunakungoja wewe juu
Ah, unajua sasa wewe ile naam, naam, naam.
ngoja kidogo, mimi sijakataa bado. Mimi nimekubaliana na najua nimekuelewa vile umesema. Neno moja tu la mwisho ambalo nilikuwa nataka niseme kwa ajili ya hilo andiko, kwa ajili uliniuliza Mungu ni nani ama unaamini ni nani. Unaelewa? Neno moja tu nilikuwa nasema wakati ambapo utakapofika hata kani nyumbani. Unaelewa? Ni andiko moja tu nataka unisomee kabla ukuje hiyo Jumapili. Nehemia 9:13, ile ambapo Mungu alishuka kwenye mlima Sinai akakuja kuonana na Musa. Sauti tena ikatoka tena mbinguni na Musa yuko kwenye mlima Sinai. Na ndio maana nimesema Mungu ni roho, iko mahali popote.
Sasa kidogo tu kabla nauliza hivi.
Sauti tena ikatoka mbinguni. Na mimi nikikuuliza swali, ile sauti ilitoka mbinguni ilikuwa ya nani? Na Musa iko kwenye mlima Sinai, Mungu iko kwenye mlima Sinai anakuja kuonana na Musa.
Sasa unajua kidogo, unajua kile unafanya unaongea sana.
Ile sauti ilikuwa ni ya nani? Kuongea sana ni kweli.
Msikilize kwa papa.
Unatakikana unasikiliza kidogo.
Basi tulishaongea sana.
Naam.
Acha tusimamie hapo, acha tusimamie hapo.
Kidogo tu. Nataka tumalizie hapo. Sasa ile kitu tunafanya, Tutapanga wakati mwingine, alafu hayo maswali yako utakuja naye na hoja zako wakati mwingine tukikuja, sawa eh?
Hakuna shida, hakuna shida.
Asante, Mungu akubariki mzee. Mungu akubariki mzee. Sasa naomba ni nani ambaye anaweza peana namba yake, mwenye ambaye anaweza ulizwa mahali mko,
Lakini kile kitabu ni vizuri ndio kisome.
Pane na
Mimi.
alafu anaweza kufuatilia. Ni nani?
Huyo mwenye ameshika kamera huyo.
Mwenye ameshika kamera. Haya, wewe umeshika kamera juu. Huyu alikuwa huko kwa kamera nyuma, ametokelezea sasa.
Eh,
Sasa tueleze bwana jina lako, alafu tueleze vile ambavyo watu wanaweza fika hapa, wale ambao wanahoja.
kweli.
Hapa umefungua mpaka mlango kwa Waislamu. Kwa hivyo kwanza wewe dada uwe ujue ya kwamba Waislamu wanakuja.
Kila mtu.
Wanajua Waislamu unajua watasikiliza hii video, wanajua binti yao ashatoka Uislamu. Sasa lakini ile kitu ambaye ninafurahia ni kwamba
Sinasikia we ndo bwana wa Waislamu utawagonga.
kabisa. Sasa karibu sana.
Kwa majina naitwa Samuel. Sasa sisi tu huwa tunakusanyika hapa kwa kutafuta ukweli. Na hiyo ukweli tunajua Biblia inatafsiriwa kwa utofauti wa mafikira ya watu. Na Biblia ukitafsiri kwa mafikira ya watu utapoteza wengi. Inafaa utumie hekima ya Mungu, sababu ulijaliwa na hekima ya Mungu. Hiyo hekima ya Mungu si kuipata bure bure, kujitoa mhanga. Sasa inasema ya kwamba watu wote wanayetaka kujua ukweli, tuko hapa Gachie. Ukipita tu post ama hospitali hii ya Gachie level 4, unapanda tu kiasi, tutapeana namba baadaye. Yule atakayetaka kusikia ama kuuliza swali ama kukusanyika na sisi tukijiuliza ile maswali ambayo tukipata mwalimu anayestahili kutujibu kwa njia inayostahili kulingana na Biblia, inaweza kuwa ni vyema zaidi.
Kwanza kitu ya kwanza, nyinyi hamuna dhehebu.
Hatuna
Kwa hivyo ina maana mtu yoyote akikupigia simu akwambie nataka kuja kuwafundisha, ina maana ya kwamba mnakubali yoyote.
Hey, ni ukweli tunatafuta,
Na ye ule akubali
Bora based on the Bible.
na yeye akubali maswali
maswali
Bora akubali maswali baada ya kumaliza.
Na ajibu kulingana na Biblia, siende nje ya Biblia.
Haya basi, wamesema ya kwamba yoyote amefunguliwa kuja kuwafundisha, bora akimaliza kufundisha anaulizwa maswali.
Basi
Haya basi,
Good.
na anajibu ndani ya
That is it.
ni sawa.
Biblia.
Ndani ya Biblia.
ndani ya Biblia.
Haya, ni sawa basi. Ehe.
Sasa kwa hiyo tulikuwa tumekualika kwa siku ya leo ili tupate ya zaidi ambayo tulikuwa tunajua. Sasa tumefikia tamati.
Ile tunapata
Ile yenye tumepata ni ile, hatuwezi kukosa kitu kwa mambo yenye ulizungumza toka asubuhi mpaka masaa hii, si ndio kweli?
hatukukosa kitu, tulipata.
Mungu hapana.
Sasa Mungu atakujalia tena urudi tena, na wale wenye hawajafika wakuje, wamekaribishwa mahali hapa ili tupate kujua, je, huyu Mungu ni nani?
Basi sawa.
Mungu wa Uislamu, kuna Mungu wa Uislamu ama kuna Mungu wa Kristo ama kuna Mungu mwingine hatujui.
Hiyo ndio lengo yetu. Ama kuna nini
Haya, sawa kabisa. Sasa peana namba kwa wale watu wanaweza kutaka kuja wape mwelekeo.
Namba unaweza tumia Safaricom ni 07 14 36 33 39.
Na mnaongea mpaka Kifaransa.
Kila kitu hapa kuna waelimu.
Kila kitu.
Wewe unaongea Kiarabu?
Kiarabu?
Eh.
Hapana, hiyo nimetoka. Siko.
Haya, kuna namba ya Airtel ni 01 01 05 19 65.
Haya, sawa.
Hiyo namba kuitafuta unaweza nipata na umejitayarisha kwa kila
Haya,
tuma message kama hatakupata.
Swali.
basi hapa kuna kundi kubwa, ambalo liko tayari kwa kukubali ukweli. Kwa hivyo si hata kwamba hata mimi naenda kwenye mchezo, naenda kuwapangia vitu na kuwaletea vitu. Lakini ile kitu najua ya kwamba ninafundisha na mnakaa kwa mada hivyo, na nakubatiza wewe.
Nataka unibatize.
Wewe kwanza ndio naanza na wewe. Sasa na tunaweka mada, ninafundisha mada, alafu tunauliza maswali kwenye mada, kwenye topic.
Tuelewe.
Na tukikubaliana topic tunasema hiyo tumekubali.
tumekubali.
Tunaenda topic nyingine.
Basi.
Nataka unanibatiza.
Ni sawa sawa? Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante.
Asante, asante